Lakini tuna wajibu vile vile wa kuwastahi viongozi wetu tunapofanya ukosoaji. Tunajua kuna maendeleo ya kimtandao ambao watu wanaigiza na wanafanya mambo ambayo kimsingi kwa kweli yanaweza yakaonyesha sura fulani wakati sio sura husika. Lakini kiungwana ni wajibu kwa wahusika. Hata kama sijahusika, ukinitaja lazima nitoke niwaambie watu mimi ni nani, naamini nini, na nikanushe kitu au jambo ambalo kwa namna moja au namna lingine linatweza utu wa watu, hasa katika misingi ya jinsia, dini na mahali anakotoka mtu. Mimi ninaamini kabisa kwamba dini au jinsia ya mtu sio kigezo wala kipimo cha kumnyima au kumruhusu mtu kuwa kiongozi. Sifa zipo kikatiba. Kwa hivyo nilikuwa naomba wale wote wanaohusika na clips za namna hii watoke kwa umma. Kila mmoja ni kiongozi wa umma, wauambie umma huu sio msimamo wake. Hakuna kosa lolote kukanusha na kusafisha vitu, kwa sababu ile kitu inaleta kuheshimiana katika jamii. Ili tunapokosoa mtu aelewe kumbe wananikosoa kwa haki, sio kwa sababu wananichukia. Kwa hiyo jambo hili nimeona nilieleze kwa sababu ni jambo la msingi sana katika swala la demokrasia, kuheshimu katiba ndani ya vyama na nje ya vyama, kwamba tuna uhuru wa maoni, lakini uhuru wa maoni usivuke mpaka wa kuingilia faragha, utu, dini, hadhi za watu. Uhuru wetu wa maoni iwe ni expression of fact. Mimi naweza nikajenga barabara, mimi naweza nikalinda rasilimali, mimi naweza nikazalisha ajira, mimi naweza nikafanya hili, mimi naweza nikafanya hili. Lakini tusiende katika kuzungumzia dini za watu, mahali wanakotoka watu, hadhi ya watu. Ni jambo baya kwa taifa letu, na hakuna hata mmoja atakayekuwa salama tukianza kusimama kwa msimamo huo, tutaliharibu taifa. Kwa hiyo nitoe rai kwamba kwa wale ambao huwa unahusika au uhusiki kwa hilo jambo, una wajibu wa kutoka na kulirekebisha kwa umma. Uambie umma, huu sio msimamo wangu, hili sio la kwangu. Lakini vinginevyo huo ni ukosefu mkubwa wa kimaadili. Kama tunavyokataa ukandamizaji, tunakataa kudhihakiana na kufanya mambo yanayodhalilisha na kutweza utu wetu. Jambo la pili kuhusu eneo hili la katiba na sheria, tunaiomba Tume ya Uchaguzi ijifunze kwa kile kilichofanyika katika serikali za mitaa, wasikirudie, watusaidie kuhakikisha kwamba taifa tuwe pamoja. Wajitahidi kwa kadri inavyowezekana. Huwezi ukawa na uchaguzi ambao ni perfect 100%. Jamani, nyinyi wote ni mashahidi, hata wenzetu wa Marekani huko na miaka 400 mnaona chaguzi zao zina changamoto. Hakuna uchaguzi ambao utasema uchaguzi huu 100% perfect. Lakini angalau tufike hata 70%, 80%, tuendelee kukua, lakini tusifanye uchaguzi katika hali ambayo sisi wenyewe tunaona aibu kufurahia, kusherekea ushindi. Tufanye angalau uchaguzi tunaweza tukasema substantially unaonyesha kwamba hakika kimefanyika. Mapungufu yataendelea kuwepo ili mradi uchaguzi unasimamiwa na binadamu. Na tume ya uchaguzi ijifunze kwa marefa wa soka. Nitoe mfano, Tanzania tuna timu Simba na Yanga. Ukimsikia kuna mtu anataja timu nyingine, huyo ni muongo. Jua ni Simba au Yanga ambaye yuko Singida, au Simba na Yanga ambaye yuko Tabora United. Yaani hizi timu mbili ndio zina mashabiki. Hata marefa wale unaona wanaoshika filimbi, kuna refa kabisa unamuona sura, yani kabisa expression, anataka kumchapa ngwara forward, anaenda kufunga, lakini anajikaza kwa sababu ni nani? Ni refa. Utamuona kabisa kuna wakati atajitahidi kumodify, kutafuta faulu ili msawazishe. Refa anakuwa sehemu ya mchezo, lakini katika hali ambayo substantially inaonekana kama soka linachezwa kwa haki, lakini ukiliangalia utamuona huyu refa kuna jitihada Hapa ni kama sio penalty, ni faulu ya eneo la kufunga funga ina tafutwa, utakuta refa yuko makini zaidi. Ukitaka kushambulia anaona forward offside hata ambazo mashine hazioni VAR. Lakini wewe ukishambuliwa haoni chochote, unaanza kujua hapa kuna mazingira. Lakini anakuwa ametengeneza mazingira substantially, amekimbia, yuko pale karibu, unamuona refa kaona alikuwa karibu ya tukio, kumbe hatekelezi chochote anachofanya nini. Kwa hata tume ya uchaguzi hijitahidi yani kutengeneza kupata hizi experience za marefa na nani, kwamba ni kwa namna gani, na tujifunze. 2015 tumefanya chaguzi, 2010 tumefanya chaguzi. Tusipende tu kupata mazingira ambayo yanaweza kusababisha taifa linakata tamaa. Michakato ya demokrasia ikifa, hapa bakiki bure, yanaibuka michakato ya kigaidi. Ndio maana tunakemea matumizi mabaya ya haki za kidemokrasia. Kwa mfano, tukiendekeza kutukana na kukebei jinsia za watu kwa sababu ya wanamke au jinsia ya kike kwa mfano, utawahamasishaje wanawake watokeze kwenye nafasi za kugombea? Kila mtu ataogopa hivi kwamba kwenda kugombea ni kujiexpose. Na nani ataruhusu mke wake agombee arushiwe mishale na mikuki ya namna ile, au mtoto wake au binti yake? Kwa hiyo tunapofanya tugeuze siasa zetu kuwa uwanja wa kistaarabu. Hata zikitokeza discrepancies, yani ziwe zile zinazoelezeka kwa mazingira fulani kama nilivyosema. Kwa hiyo hilo ni jambo ninalolizungumza. Lingine, ninatoa wito kwa wadau wote, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, viongozi wa taasisi za umma, viongozi wa professional body, tuone kuna haja ya kuwa na mazungumzo ili tutengeneze mwafaka wa kitaifa. Unajua, makubaliano au mwafaka wa kitaifa ni mkubwa na una hadhi kuliko hata katiba. Tuazimie wote kama taifa, tunataka taifa liweje? Tunataka tufanyeje? Haya, tuna wenzetu wameumia, si ndivyo jamani? Hatujui Ben Saanane yuko wapi, hatujui Azory Gwanda nini lilitokea. Watu wana uchungu. Tufanyaje kama taifa kwenda kuzigusa zile familia ili tukubali kuanza upya? Lazima tufanye kitu. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo tunapokwenda kwenye uchaguzi tusiende kwa position. Yaani wanasema bila hiki hakuna hiki, bila hiki hakuna hiki. Ili taifa hatuwezi kuendesha hivyo, lazima tusikilizane. Kwa sababu kwa mfano kuna mtu ukimwambia bila katiba hakuna uchaguzi, na yeye anajua angalau hii katiba inanisaidia nipige magoli ya umbali mrefu, atakupa uchaguzi. Lakini tukikaa kwa yale yanayotuunganisha kwamba tufanyeje, yani substantially tuonekane kama taifa la watu wa staarabu. Ni rahisi kuona tu Ben Saanane zikapotea zake kule. Jiulize, is your brother, ulikuwa unamuona anakaa kwenye hicho kiti. Jiweke kwenye hadhi ya mke wake, jiweke kwenye hadhi ya watoto wake. Kwa nini kama taifa hatukai turidhike tu, turidhiane, tutoke kwenye hii hali ya kuogopana na kushikiana mikuki? Tuanze, turudi kule chini, tuone na wenzetu tunaanzaje. Okay, nini kilitokea? Tunafanyaje kutoka hapa? Tuzishike mkono zile familia, zipate mikono ya faraja, zipate neno la faraja kitaifa. Taifa lifute machozi na vilio vya wananchi wake. Tuanze upya tukiwa na mwelekeo huu 2025. Kipi kitakachotuzuia sisi kurudi kwenye misingi yetu ambayo Tanzania ilikuwa ni dira kwa Afrika Mashariki? We have everything and we need everybody. Tanzania ina kila kitu kwa kila mmoja. Wala hatutakiwi kupigana, hatutakiwi kufukuzana, hatutakiwi kukimbizana, hatutakiwi kuzalisha wakimbizi, hatutakiwi kutekana, hatutakiwi kufika wakati tunatofautiana, unamuona kiongozi wako yani ile love and affection inapotea katika taifa. Ndio maana unakuta kuna vitu vya ajabu vinavyoendelea. Kwa hiyo maoni yangu na ushauri wetu ni kwamba tunahitajika kama taifa, wote hao niliowataja na viongozi wa dini, tunahitaji kukaa tutafakari. Lazima tujifungie mahali tutafakari hata kwa siku tatu, tutoke na majawabu. Nchi ni yetu, na wala usifikiri kwamba nchi itakuwa nzuri kwa kumuua mwenzako au kwa kumfukuza mwenzako. Muone yule mwenzako kama baraka ambayo Mungu ameiweka kwa ajili yako kuwepo. Tukimfanya mwenzetu atabasamu, atatufanya na sisi tutabasamu. We have a lot to do kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hiyo mwelekeo mkubwa wa TLS itakuwa saizi ni kuona namna ya kulileta taifa pamoja na kuhakikisha mifumo tuliyoweka Niliwaambia watu fulani hawakunielewa. Tunasema katiba yetu kweli inahitaji marekebisho, na kweli katiba yetu ina mapungufu, lakini sio mapungufu haya tunavyo yaona. Yaani haina mapungufu kiasi hicho tunacho kisema. Unajua kuna mtu akiangalia katiba yetu anaweza kufikiri kwamba ni katiba fulani ambayo yani it is dilapidated, it's rubbish. Sio kweli. We have a lot. Yaani kuna mambo ambayo tukiyasimamia kwa msingi bado tunaweza tukawa na taifa na tukafanya mambo yetu kama Watanganyika na kama Wazanzibari bila kugombana. Kwa sababu hata miaka ya nyuma toka 2005 tunafanya kazi na katiba hii, lakini hatujawahi kufika au kutizamana katika hali hii. Kwa hiyo nilikuwa ni wito wangu kwamba kama nilivyosema, la kwanza, wale wote klipu zote tunazoziona ambazo zinashambulia watu kwa jinsia zao, dini zao, mazingira wanayotoka, hata kama wewe sio mhusika, kanusha. Na wale wanaosambaza, acha kusambaza kitu kama hicho, hakisaidii taifa. Share positive issues, mijadala hai yenye tija, lakini sio mijadala inayoleta machozi na kuvua watu nguo na utu wao mbele ya umma wa Watanzania. Jambo la nne ambalo sisi TLS tunaiomba serikali yetu na kuisii ni kuona umuhimu wa kurudi kwenye mahakama ya watu na haki za binadamu ya Afrika. Wazee, sisi Tanzania ni moja ya watu tuliopambana kuwa na azimio hili la Afrika la haki za watu. Mahakama hiyo ipo Tanzania, Arusha. Ule ni uchumi, yani ni namna ya kulimarket lile eneo. Ni aibu mahakama ile, structure zile na mazingira yale yako ndani ya nchi yetu, lakini sisi tunatoka. Specifically ni muombe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aone hii kama moja ya karata yake kubwa ya kujenga image ya nchi katika taifa, kwa sababu kwa kurudi na kurejea kwenye ile mahakama, kwanza tutakuza, itaonekana kuna kukua kwa haki za binadamu katika jicho la kimataifa, kwa sababu ile mahakama ilikuwa inatoa access kwa watu kwenda. Kwa haya manunguniko, hata sisi tunataka katiba mpya, mahakama sijui sisi haitusikilizi, sijui ifanye, lakini utakuta kuna mahakama ya Afrika Mashariki, kuna mahakama ile, tusiache ziende, hata kama zina develop jurisprudence ambayo tunafikiri is not friendly, lakini it is better watu kwenda kuargue kwa maandishi kuliko watu kuargue kwa mikuki na mapanga. Ile inaleta sifa kwa nchi. Tunaweza tukafikiri we are loser. You are not a loser. Inaonyesha kwamba we are level yetu ya civilization iko juu. Kwa hiyo nitoe rai kwa serikali kwamba sababu ya kwanza ni kukuza haki za binadamu. Pili, tunahitaji kurejesha uaminifu wa kimataifa kwa taifa letu. Kurejea kwenye ile itaonyesha commitment yetu na ahadi zetu kwa jumuiya za kimataifa, jambo ambalo ni la msingi sana kwa taifa letu.